Karibu sana katika sehemu ya pili ya msimu wa pili wa simulizi Kitambaa Cheusi. Tulipoishia katika sehemu ya kwanza ya msimu wa pili ni pale ambapo KC alikuwa amekaa na Sumaiya wakawa wanajadili juu ya mume wake na KC ambaye pia ilikuja kufahamika kwamba alikuwa ni baba yake na Sumaiya. Ni pale KC alikuwa ametoa picha ya Kasimu na kumwambia Sumaiya, Kasimu mwenyewe ndio huyu hapa. Sumaiya alitoa jicho na kumwambia, we KC, embu acha kunichezea akili wewe. Huyu si ni Kasimu, si ni baba yangu huyu? KC alitabasamu na kusema, najua, ila nataka hiyo nyumba uweke jina la Shabani na ikiwezekana Shabani mwenyewe akatie saini. Sumaiya alimgeukia KC akamwambia, nieleze ukweli, wewe ni nani? Naam, hapo ndipo tutakapokuwa tunaendelea katika sehemu hapa ya pili ya msimu wa pili Kitambaa Cheusi. Mimi director Owen, mtunzi ni Mogi Shine. Simulizi unaipata mpaka mwisho ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia unaipata kwa haraka zaidi kupitia SMX app. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062012 uweze kujipatia simulizi hii mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Twende pamoja katika sehemu hii hapa ya pili, msimu wa pili, simulizi Kitambaa Cheusi. KC alimwangalia Sumaiya akamwambia, hapa si eneo salama la kuweza kueleza hayo, nipo kwenye kifungo, twende nyumbani naenda kukueleza. Sumaiya aliwasha gari ili waelekee nyumbani. Tukirudi maeneo ya Mbagala Chamazi kwa kina Hansi Maslin, Shabani baada ya kukimbia akapotelea huko. Akaamua akaanzishe maisha mapya kabisa. Alifika kwenye kijiwe fulani hivi ambacho kilikuwa na wahuni wengi kweli kweli. Shabani alikuwa na pesa ambazo alikuwa amefanya mauzo kwenye mgahawa wa Zainabu. Alifika na kuwasalimia wale wahuni. Kwa wanangu, na shida, naombeni kuuliza. Wahuni wakamsikiliza. Shabani akawaambia, na shida, nataka dalali wa nyumba, nataka nipange chumba maeneo haya. Kijana mmoja ambaye alikuwa ana makengeza akamwambia, subiri na kutafutia sasa hivi. Ili nikutafutie dalali unipe shilingi 10,000 sasa hivi hapa. Shabani akajitayarisha kukaa na akamwambia, ondoa shaka, nitakupatia tu. Yule kijana akampigia dalali akampata na kumweleza aje kijiweni, aje kukutana na kijana anahitaji chumba. Yule kijana akamwambia hamna shida, kisha alikata simu. Yule muhuni akamwambia Shabani, haya nipe teni langu chapu hapo, anakuja. Shabani wala hakuwa na shaka, akatoa kabunda kamana, maana alikuwa na pesa na alitumiwaga pesa na Zuberi, hivyo hana shida ya hela. Shabani akachomoa 10,000 na kumpatia yule muhuni. Si wakaziona pesa ambazo alikuwa nazo Shabani, wakatoa zana zao na visu, sime na nondo, wakamkaba na kumwambia, toa hizo pesa hapa hapa, yani umeingia chuo cha kike. Shabani akiwa amekandamizwa chini akawachiwa akazichukua zile pesa. Tukirudi kwa KC ambaye yupo na Sumaiya kwenye gari wakiwa wanaelekea nyumbani, KC aliegemea kiti na kupitwa na usingizi. Alianza kuota Shabani anaibiwa pesa zake. Jinsi Shabani alivyokuwa amedondoshwa, KC alikuwa anaona kwenye ndoto. KC aliingiza mkono wake kwenye mfuko wa dela lake akagusa kitambaa cheusi, kisha akaendelea kukoroma. Sumaiya yuko anamwangalia na kujisemea, huyu KC ni nani? Na kwa nini akilalaga uwaga anakuwa na usingizi mzito, au ni msukule kweli? Basi Shabani akataka kuwapiga wale vibaka, akakumbuka bibi yake alikuwa analia na kumsisitiza kwamba kimbia, utafungwa, umeua. Nisha kuonya kwamba usimpige mtu mjukuu wangu, usipigane, ona sasa umeua. Kimbia Shabani, kimbia. Shabani alikunja ngumi akaacha, akajisemea ataishi kwa kujificha hadi lini sasa? Wale wahuni wakampora pesa zake kisha wakakimbia na kwenda kugawana. Zilikuwa ni pesa nyingi zaidi ya 700,000. Shabani alivyoporwa akainuka na kuondoka eneo lile na kwenda moja kwa moja hadi kwenye duka moja ambalo lilikuwa jirani na eneo lile. Mhudumu alikuwa ni mwanamke, akamwambia, kijana pole, nimeona kwamba umeporwa pesa zako. Shabani alishusha pumzi akamwambia asante. Yule mama alionekanika kama ni Mpemba hivi, akamwambia, siku nyingine ukifika eneo na umepotea usiulize tu mpita njia, wala usiulize mtu ambaye utakuta amekaa tu hana kazi yoyote ile. Tafuta duka la mtu au ingia kwenye nyumba ya mtu, gonga mlango, ukikuta wenyeji basi waulize kama umepotea ama unatafuta kitu, sio unauliza uliza tu ovyo ovyo. Shabani akiwa anajifutafuta vumbi akamwambia yule mama Mpemba, sikujua ila nimejifunza sasa. Yule mama Mpemba akatoka nje ya duka na kumwambia, haya niambie, wewe ni mgeni eneo hili na nimekuona umekatiza kwenye duka hapa hapa, unazunguka zunguka, tunatafuta nini ama umepoteza kitu gani? Shabani alijidamia na kumwambia, mama, kwa sasa Washanipora pesa zangu. Shida yangu nilikuwa natafuta dalali wa vyumba, nilikuwa na pesa na kapesa changu hivi, nilikuwa nataka chumba, sasa wameshanikwarua. Da. Na hapa mimi ni mgeni na nimetoka mkoani Iringa. Shabani akiwa anajisachi kwenye mifuko akakumbuka kwamba asubuhi walivyoona na Jaidat kuna karatasi alimpa na aliweka mfukoni. Ile karatasi Shabani alikuwa bado hajaisoma. Sasa akasimama na kufuatilia mahali alipokuwa amedondoshwa chini na vibaka wakampora pesa, akataka angalie hapo kama kimedondokea hapo. Yule mama Mpemba akamwambia, sasa unaenda wapi? Unarudi kule ulikoporwa? Shabani akamwambia, narudi, kuna kikaratasi chenye namba za ndugu zangu hivi nimepoteza, sasa ngoja nikakifuatilie. Shabani alifika kwenye kile kijiwe akakuta pesa zake zimedondoka pale pale. Akageuka huku na kule, hamna mtu. Akazihesabu, zilikuwa ni 700,000 na shilingi 30,000. Shabani akatabasamu, alitazama pembeni akaona karatasi ambacho alikuwa amepewa na Jaidat. Akafungua ile akisome. Kwanza alikutana na alama za kopa kopa, kisha maandishi makubwa yaliyokolezwa na wino. Shabani, samahani kwa huu ujumbe ambao utaukuta, ila usinifikirie vibaya. Imefika muda hisia zangu zimenishinda kabisa, nimeshindwa kuzuia Shabani. Yaani toka siku ya kwanza nimeonana na wewe nikiwa nauza mchicha, macho yetu yalivyotazamana tu basi kila mara nilikuwa na kuwaza wewe tu. Najua kwamba utanihisi mimi muongo, ila naeleza kitu ambacho kilichonisibu. Na kukumbusha Shabani, ile siku ambayo nilikuwa nimekabwa na vibaka ulinisaidia, na ulivyoingiza mkono wako kwenye blazia na kuchukua zile pesa, basi nilianza hisia zangu. Shabani, nakupenda. Na mimi nina moyo. Usinichukie kwa kusema ukweli wangu. Asante, ila usinipe jibu leo wala kesho. Shabani baada ya kusoma ile barua ya Jaidat akabaki kucheka tu na kujisemea, sasa hii barua gani sasa hii? Mbona haina mbele wala nyuma? Shabani aliitupa kisha akaanza kuondoka. Mara akakumbuka Jaidat alivyotekwa, alivyorudi, alimkumbatia na kumwambia, niliogopa mno ulivyokuwa umepotea ghafla. Shabani akairudia ile barua, akaiangalia tena, akatabasamu na kuiweka mfukoni, akarudi kwa Mama Mpemba. Wale vibaka baada ya kujua kwamba wamepata pesa za kutosha walikimbia umbali mrefu, wakasimama ili wagawane. Ili wanatoa tu, hapakuwa na pesa. Wakajikuta wakiwa wameshikilia vitambaa vyeusi vingi wakavitupa. Jamaa mwenye makengeza akasema, mimi nilijua kwamba huyo mtu si wa kawaida, eh? Yaani ametuona tunavuta bangi, tumeshika visu, hata ogopi, akazitoa pesa zake. Na tulivyomkaba tu hajapiga kelele yote ile wala hata kutetemeka. Huyo mtu au jini wazee? Vibaka wale walijishauri na kusema, tukimkamata mpuzi tunamtia bisu la tumbo. Shabani baada ya kurudi kwa Mama Mpemba akamwambia, na shida na chumba ila kiwe cha umeme. Mama Mpemba aliingia dukani ili kuendelea kuhudumia wateja. Alivyomaliza akarudi akamwambia, kwa kuwa umeshaibiwa pesa nitakusaidia kulala kwa siku 3, na baada ya hapo kama utakipenda chumba basi utajua mwenyewe namna ya kuweza kufanya, utalipia. Ila vyumba nilivyo navyo huku Chamazi wanashindwa kulipia. Vyangu napangisha kwa shilingi 50,000. Vina bafu na choo. Shabani akamwambia, hilo halina shida, nitakulipa tu. Mama Mpemba akaendelea kueleza, nimefanya hivyo kukusaidia tu pasina kumlipa dalali wala sawa kijana. Shabani akamwambia, nitashukuru, kikubwa masharti yasiyo magumu sana. Mama Mpemba alicheka na kumwambia, yani nyewe vijana mna kazi. Mnataka mkipangishwa msifagie, msifanye usafi nje. Sasa nani ambaye awasafishie? Shabani akamjibu, ndio maana tunalipa kodi. Hiyo kodi ndio ambayo kila kitu utagawanya mwenyewe, kisha uweke watu watakuwa wanafanya usafi. Mama Mpemba akamwambia, haya ngoja nifunge duka nikakuoneshe tunazunguka nyuma tu hapo. Shabani akainuka na kumwambia, sasa itakuwaje sasa hatujaoa tukiingiza wanawake tofauti tofauti inakuwaje? Mama Mpemba akasema, wewe kijana, muogope Mungu. Hiyo nyumba niliachiwaga na dada. Hivyo mie nasimamia, pia kuna wapangaji wapo wawili. Shabani aliingizwa hadi ndani, alikabidhiwa mkataba akausoma na kujaza, kisha akamwambia, nalipia mwaka mzima. Mama Mpemba akashangaa na kujiuliza, huyu kijana si ameporwa na pesa, naona kabisa hivi imekuwaje amelipa na hela akiwa kabakiwa nazo? Ilibidi aulize, na ndipo Shabani akamwambia, nilikuwa na pesa nyingine kwenye bukta ya ndani, hivyo hizo zenyewe zimesalimika. Mama Mpemba akamuonesha chumba, na ndipo Shabani akauliza, mbona kuna godoro ndani, kuna pazia na au kinatumika? Maana kimedekiwa kila kitu yani. Mama Mpemba akiwa anafunga mtandio wake akamjibu, hiki chumba nakifanyia usafi tu, hakina mtu, na hicho hapo kitanda na godoro, kama utakubali kuvilipia vyote nauza 250,000. Ukitaka na pazia nipe 300,000. Shabani wala hakusema punguza, akalipia kila kitu, akamwambia si nilishamaliza. Akaingia ndani akalala.
Tukirudi kwenye mgahawa Zainabu, hapakuwa na mteja hata anayeulizia maji ya kunywa, palikuwa pamepoa mno. Mama Zainabu akaanza kulia na kusema, mwenye nyota ameondoka, basi kwake ufukara unamwangukia. Jaidati akajaribu kumsihi asiwe na moyo wa kukata tamaa, atauza tu. Lakini mpaka usiku saa 6 hawajauza, ikabidi wafunge. Walifunga mgahawa, kesho yake wakafungua tena, wala hawakuuza hata sahani moja. Hapo ndipo Mama Zainabu akaamini kwamba alikuwa anatembea na nyota ya Shabani. Basi Sumaiya akamkalisha KC amweleze picha ya Kasimu ambaye ni baba yake ameitoa wapi na inakuwaje Shabani akanunuliwe nyumba alafu atumie Shabani Kasimu. Sumaiya akawaita kina Hanifa, Sabra na mama yao, kisha Sumaiya akauliza, mama, baba yetu alikuwa anaitwa Kasimu na picha yake hii hapa. Mama, baba yetu aliendaga wapi? Lile swali lilimfanya Mama Sumaiya kushtuka, maana imepita miaka mingi toka mume wake alivyopotea na ikaja kutangazwa aliokotwa na tayari alishazikwa. Mama akalia na kuambia, wanangu, baba yenu nakumbuka wakati anaondoka kwangu kwa siku ya mwisho aliniambia kwamba mke wangu, nitamani niongeze mke wa pili, ila sitaweza kumtunza sababu nimepata adui. Hivyo akaniambia kwamba anatoka anaenda kumleta mke wa pili ambaye anatarajia kumuoa, lakini hakurudi tena. Na sijui huyo mwanamke alimuuaga baba yenu, mimi hata sijui wanangu. Mama Sumaiya akalia. KC alikuwa akimwangalia tu. Kifo cha Kasimu yeye alikishuhudia kwa macho yake kabisa. KC alimshika Mama Sumaiya mkono na kumwambia, ningekueleza ila mimi bado nipo mbali. Niko umbali mrefu sana. Wewe ndio wa kuweza kunitoa kwenye hichi kifungo. Mama Sumaiya akiwa anafuta machozi akamuuliza, we mwanamke unazungumza kitu gani wewe? KC alimshika mkono akakunja kidole chake cha shahada. Baada ya hapo Mama Sumaiya akapiga ukunga huku akiwa ameshikilia kichwa chake na kusema anasikia maumivu makali sana. Sumaiya akamwambia wadogo zake, twendeni tumpeleke hospitali, kichwa chake si kizima. Tambueni kwamba alipataga ajali na hiki kichwa alikibamiza kwenye rami kipindi hicho nikiwa niko mchanga, na hiyo habari ya mama kupata ajali baba alisimuliaga mimi. Ile wanataka kumpeleka hospitali, kuna TV ilianza kutangaza, wakazi wa Dar es Salaam, kama una gari yako, pikipiki ama usafiri wowote, paki pembeni sehemu ambayo ni salama. Mvua kubwa itaanza kunyesha muda si mrefu ikiwa imeambatana na upepo mkali. Mvua hii imetokana na kuchafuka kwa bahari, hivyo mvua itakuwa ni kubwa. Hakikisheni kwamba mnakaa karibu na watoto. Taarifa ilimalizika. Kwanza umeme ukakatika, wakati huo ilikuwa ni saa 12 jioni. Upepo ukaanza sio wa kawaida, manyunyu na mvua ikaanza kunyesha, mara mvua kubwa ikaanza kunyesha. Sumaiya aligeuka anakuta KC amelala kwenye kochi. Mama yake akaanza kukumbuka matukio ya zamani. Siku hiyo alikuwa ametoka sokoni akiwa anatembea pembezoni mwa barabara, ndipo Mama Shamir alipomvuta mkono kwa nyuma kisha akamsukumiza akiwa kando kando ya rami akiwa amebeba mtoto mgongoni. Mama Sumaiya hakutaka kumwangukia mtoto wake, ndipo alipotaka kudondoka akapigiza kichwa kwenye rami. Katoto kakiwa mgongoni kakapigiza na chenyewe kichwa kwenye lami. Mama kwa bahati mbaya alimkandamiza mkono kisha ukavunjika. Mama akajitahidi ainuke amwokoe mtoto. Kuna gari aina ya Hiace ilikuwa inamrenga mtoto impitie kwa juu. Wakati huo mtoto alikuwa anatokwa na damu puani. Mama alitokwa na damu puani pia. Alafu Hiace ambayo ilikuwa imewalenga inaonyesha kabisa huyo mtu hakuwa na nia njema. Watu wote ambao walikuwa eneo lile la barabara walifumba macho, lakini alitokea binti ambaye alikuwa amevaa nikabu. Aliwahi akamuinua mtoto kisha akamvuta Mama Sumaiya. Alafu ile Hiace ikapita pale pale, na asingelikuwa mtu aliyekuwa amevalia nikabu basi mama na mtoto wangeliweza kusagwa nyanga nyanga. Ile Hiace baada ya kuwakosa ilisimama, kisha mwanamke aliyemsukuma Mama Sumaiya akapanda kwenye ile Hiace kisha akaondoka. Mama Sumaiya akiwa ana hali mbaya akanyosha mkono na kumshika nikabu aliyokuwa ameivalia huyo binti. Lengo lake ilikuwa mfunue aone ni nani ambaye kamuokoa yeye pamoja na mtoto. Mama Sumaiya hakufanikiwa kumwona huyo mtu, akapoteza fahamu. Yote hayo Mama Sumaiya alikuwa ameanza kuyakumbuka, alikuwa akiita Amina, Amina, lakini mama akapoteza fahamu. Watu walimpongeza mwanamke aliyevalia nikabu, waliomba avue walau waone sura yake, lakini ule binti hakuchelewa. Alimpakia mama pamoja na mtoto na kumpeleka hospitali ya Aga Khan, alilipia kila kitu. Kipindi hicho Kasim alikuwa amesafiri na kwenda Uingereza na hakuwa na mawasiliano na mke wake. Mama alilala kitandani miezi 6.
Jambo lilomfanya yule binti aliyewaokoa akamlea mtoto na kumpa jina Sumaiya. Lakini zamani mtoto alikuwa akiitwa Amina, hadi cheti cha kuzaliwa anaitwa Amina. Lakini mwanamke aliyemlea huyo mtoto ni KC na wala hakuwahi kujionyesha sura yake kwa kipindi cha miezi 6. Kasim anatoka masomoni Uingereza na kukuta familia yake haipo. Alivyoitafuta na kuitangaza kwenye vyombo vya habari ndipo akaambiwa kwamba anakaa hospitali na kuna mdada wa Kiarabu anamuuguza. Kasimu alikimbia hadi hospitali na Aga Khan na kuoneshwa hadi wodi ambayo alikuwa anauguzwa. Kasimu alivyofika akakuta mtoto alishapona mkono uliovunjika, lakini mama bado alikuwa kitandani, hajarejewa na kumbukumbu yoyote. Kasimu alishangaa mtoto wake anamuita KC mama ambaye alikuwa kamlea. Alikuta wanacheza huku akiita mama, mama. Kasimu alishangaa na kuuliza, wewe ni nani? KC alifunua uso wake kwa mara ya kwanza na kumuonesha Kasimu, akamwambia, naitwa Zulfa. Je, wewe ni ndugu yake na huyu mama? Kasimu akiwa haamini akamwambia, huyu ni mke wangu na huyu anayecheza naye hapo ni mtoto wangu, anaitwa Amina. Katoto alikaacha kana miezi 8 tu kuja kurudi kana mwaka mmoja na miezi kadhaa. Hakumtambua baba yake, yeye anayemjua alikuwa ni KC tu. Kasimu alilia na kumshukuru sana KC kwa kumlelea mtoto na kumuuguza mke wake. Na ndipo mwezi ulikatika na mama alirejewa na fahamu. Siku mama anarejewa na fahamu, ndipo KC alichukua kitambaa cheusi akamfunika mama pamoja na Amina ambaye alimpa jina la Sumaiya. Alivyomaliza aliondoka. Ile anafika mlangoni, mama Sumaiya akaita, wewe ni nani? KC aligeuka na kumtizama kisha akaondoka na hakumuonaga tena. Mama leo akaanza kukumbuka na kuita Amina, Amina. Akina Sumaiya na Hanifa akazidi kumshangaa mama, na ndipo KC akainuka na kuingia chumbani. Huku sebreni mama alizidi kusikia maumivu makali sana. KC akavalia mavazi yake ili kurudisha kumbukumbu za mama Sumaiya. Alivyomaliza kuvaa akatoka sebreni. Sumaiya alivyomtizama akiwa amevaa hijabu nyeusi na nikabu, akakumbuka tukio jinsi alivyolelewa na KC. Mama naye alimkumbuka, huyu ndiye aliyemuokoa. Sumaiya akainuka kwenye kiti na kumkumbatia KC kwa nguvu kweli kweli, huku analia akamuuliza, wewe ndiye mama yangu halisi? Maana amekumbuka alikuwa anamuita mama. KC akatikisa kichwa kumwambia, mimi si mama yako. Mimi nilikulea tu kwa muda wa miezi 6 pamoja na mama yako. Hapo ndipo mama Sumaiya naye akakumbuka kweli alivyokuwa hospitali kuna mwanamke alikuwa akimlisha na muogesha na amevaa nikabu, na leo hii amemkumbuka. Akamkumbatia kwa nguvu na pale pale mama kichwa kikaacha kumuuma. Sumaiya alimkumbatia sana KC akalia mno, maana alihangaika mno kuwalea. Basi walivyorejewa na kumbukumbu, ndipo KC akawasimulia kuwa aliishi na Kasimu kwa siri na hata nyumba ambayo anaishi Zuberi ni ya baba yao na akina Sumaiya. KC alimwambia Sumaiya aliyekusukuma ni mke wa Zuberi na kwa sasa yupo kwenye nyumba aliyoiacha Kasimu, na alimuonyesha jeraha ambalo alikuwa amejeruhiwa. Akawaeleza kuwa aliishi kwa Zuberi kuigiza kama vile ni msukule, ila akili zake zimekamilika. Mama Sumaiya akafurahi mno, lakini bado KC hajaweka wazi kwamba naye ana mtoto na hatujui mtoto wake ni nani. Tukirudi kwa Zuberi akiwa nyumbani, Sumaiya alimpigia simu. Zuberi akapokea. Sumaiya akajitambulisha kuwa amesikia anauza nyumba. Zuberi akiwa na njaa hela akamwambia ni kweli kabisa nauza nyumba pamoja na gari. Sumaiya akamwambia anakuja sasa hivi. Zuberi akamweleza anapopatikana. Sumaiya akachukua wanasheria na kwenda kwenye nyumba. Sumaiya alivyofika tu alimkuta Zuberi anawangojea. Sumaiya akaingia na akakagua nyumba huku akijisema kwamba hii ndio nyumba ya baba. Akaichunguza na kumwambia ameipenda. Zuberi akiwa na tabasamu akamwambia bilioni 1. Sumaiya hakutaka kumwambia punguze. Alimwambia haina shida, nimekuja na mwanasheria wangu, uongozi wote huu hapo umekamilika. Sumaiya akamwambia lete kwanza hati za hii nyumba, lete na hati ya gari, vyote hapa nanunua. Hapo ndipo Zuberi akavua koti. Hana hati ya ile nyumba na alivyomuua Kasimu hakumueleza kabisa hati za nyumba ziliko. Zuberi akaona isiwe tabu, akamwambia mje kesho mtakuta kila kitu kipo sawa na hati zitakuwepo kabisa. Basi Sumaiya akarudi nyumbani. Zuberi akaenda kwenye benki ili atoe hela maana zilikuwa zinahitajika hospitalini. Akiwa amechomeka kadi yake kwenye mashine, alama ikagonga kuonesha kwamba hana pesa kwenye akaunti. Zuberi akachanganyikiwa. Alikimbia kwenye stationari kutengeneza hati za nyumba, lakini kila akitengeneza karatasi inatoka nyeupe, haina maandishi hata kidogo. Stationari wakaichafua na makaratasi, kila wakitoa haionyeshi.
Zuberi akazidi kukuna kichwa na kufanya upara wake uongezeke. Tukirudi Chamazi, Shabani ameanza makazi huku akiwa anatembea na kwa kujificha sana. Anatafutwa na jeshi la polisi. Akiwa ameingia Mbagala rangi tatu, ndipo mabasi ya Mtwara yaliwasili saa 12 jioni. Akashuka mwanamke mmoja akiwa amevalia kijora, yuko na begi kubwa. Yule mwanamke alikuwa amemshikilia mwanaume shati kisha akamwambia, tunaenda kwenu wewe, nilikwambia kwamba tusifanye, ona nina mimba na mama yangu hatonikubali kabisa, atanipiga. Nataka niende kwenu. Mbona wakati tulikuwa tunatoka Mtwara ulisema kwamba utanipeleka kwenu na utanioa? Yule mwanaume akamsukuma yule binti na akamjia juu akamwambia, we dada, unanijua mimi wewe? Mimi sikutambui, hebu niache wewe. Mwanaume mwenye rasta akamtupa. Yule binti akazidi kulia na kusema, kwa nini umenifanyia hivi? Yule mwanaume akachukua pikipiki na kumtelekeza yule mwanamke. Yule binti Shabani akamwona jinsi alivyokuwa analia, akamwonea huruma. Kweli mara vibaka wakaona hapa hapa ndio pa kuweza kupatia chochote, walibeba begi la binti kisha wakaondoka. Yule binti alikuwa na kinainai kikadondoka na kusababisha picha zikadondoka chini. Shabani akaziangalia zile picha yule mwanamke amepiga na yule mwanaume ambaye amemkana na kusema kwamba mjui. Shabani akaitazama ile picha akaona sura inafanana ya Shamir, akajisemea sasa huyu atakuwa kaka yake ama. Mara binti akamkumbatia Shabani kwa nguvu katikati ya stendi, ashaibiwa begi, mimba imemchanganya. Akamwambia, na wewe hapo, hii hapa ni mimba yako, na kuambia kwamba huendi popote. Binti amemkumbatia Shabani kiuno huku akiwa analia na kumwambia kwamba hii ni mimba yako. Shabani akiwa anahangaika kumtoa mwilini mwake, lakini binti amemng'ang'ania na kusema kwamba hakuna kukimbia, nimekuambia kwamba nina mimba yako. Shabani alivyotizama kwa mbele akaona polisi wakiwa wanamnyoshia vidole wakisema mtu mwenyewe ndio huyo hapo aliyevaa kofia. Tambua Shabani anatafutwa na jeshi la polisi. Je, nini kitaendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 3 msimu wa pili. Shabani ataamua kusepa na huyu bibi aliyemng'ang'ania au itakuwaje? Na baada ya kugundua kwamba aliyemtia mimba anafanana na Shamiri, hii kesi wataimaliza vipi? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 3 msimu wa pili, simulizi Kitambaa Cheusi. Mtunzi Mogishani MDON, kupitia YouTube channel Simulizi Mix, basi utaipata simulizi hii kwa uzuri zaidi. Chao.